Nataka ikupe hongera.
Asante.
FIRDAUS TV, wakati wa Mungu ndio wakati sasa. Kwanza FIRDAUS TV inakupa hongera kwa kubadilishwa wizara kutoka wizara moja kupewa panga sasa kwa ajili ya kuondoa ile kero. Hii likoje kupokea pongezi kutoka FIRDAUS TV?
Nashukuru sana, napokea pongezi hizi, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu na niseme tu kwamba namshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Amenipa kazi hii na imani yangu ni kwamba nitaifanya kazi hii kwa nguvu, weledi na moyo wangu wote kabisa.
Watu wa kwanza kabisa kukupa pongezi ni mkurugenzi wa dua Firdaus Dua Center Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadiri. Alikufanyia dua kubwa pale Zawiani la kubadilishwa wizara moja kwenda wizara nyingine ukiwa kama mlezi wa kituo. Nini unamwambia Sheikh Sharif?
Ninamshukuru sana. Mimi ninaamini viongozi wa dini wana nafasi kubwa sana kwenye kuleta mafanikio, hasa kwa wenye kuamini, kwa wenye kujituma. Kwa hivyo viongozi waendelee kuliombea amani taifa letu, wamwombee Mheshimiwa Rais, kwa sababu kumwombea rais kuwa na afya njema, kuwa na nuru ni kuliombea taifa. Kwa hivyo namshukuru Sharif Firdaus na viongozi wote wa dini zetu wanaotuongoza katika taifa letu. Kwa kweli wanafanya kazi nzuri sana.
Tunaona Sheikh wa mkoa wa Pwani amesifu, amesifu, amesifu katika makongamano yote aliyoyaona, hila kwako limetia fora na akaomba wengine wafanye kupitia hili. Labda hili likoje?
Sisi tunashukuru na tunafurahi pia vile vile, kwa sababu unajua mtu huwezi kujipima wewe mwenyewe, isipokuwa ni lazima upimwe na watu. Watu ndio wanaoweza kukuona wakakukosoa, na watu ndio wanaoweza kusema unafanya vizuri. Na unajua ikiwa watu wanasema tunafanya vizuri kama alivyosema shekhe wa mkoa, kwetu sisi hiyo ni chachu ya kutufanya tuongeze jitihada, tuongeze bidii ya kujituma zaidi, na wala sio ndio ikawe sababu ya kuwa wazembe na kufanya mambo chini ya viwango na matarajio ya watu. Kwa hivyo hiyo ni chachu ya kutufanya tukazane kufanya vizuri zaidi.
Labda Mheshimiwa Waziri, kwa kumalizia tu tupe siri hii, huja copy na kupaste hii kongamano, labda kama uliona sehemu fulani au ukaamua ufanye kupitia kule.
Katika hali ya kawaida hamna jambo jipya. Hivi sasa duniani mambo mengi ni marejeo, na kitu kizuri kukikopi ni sawa. Ukiona jambo zuri linafanywa mahala na wewe ukalikopi ni sawa
Tunaenda na kauli kuiga kizuri suna.
kabisa.
Hii ni kauli ya Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi akiwa amehitimisha hivi. Nikwambie tu wakati wa Mungu ndio wakati sasa. Ni kongamano maalum hili ambalo limefanyika hapa katika shule ya sekondari Ali Hassan Mwinyi, ambapo Mheshimiwa mbunge wa mkoa